Niwakaribisheni tena katika darasa letu la elimu kuhusu mfumo wetu wa uchaguzi na matatizo yake. Leo tunazungumzia mojawapo ya masuala muhimu kabisa katika uchaguzi wowote ule. Tunazungumzia utaratibu wa kufanya kampeni za uchaguzi. Hakuna uchaguzi usiokuwa na kampeni. Kampeni, ubora wa kampeni unachangia kwa kiasi kikubwa ubora wa uchaguzi, na ubora wa uchaguzi unachangia kiasi kikubwa katika kupatikana kwa ubora wa uongozi wa kuchaguliwa. Kwa hiyo namna unavyofanya kampeni au namna kampeni za uchaguzi zinavyofanyika ina determine uhuru na uhaki wa uchaguzi, inachangia ubora wa uchaguzi, na kwa hiyo inachangia ubora wa viongozi tunaowapata katika uchaguzi. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana katika mchakato mzima wa uchaguzi. Ni eneo ambalo kwa sababu ya umuhimu wake limewekewa taratibu za kisheria katika sheria zetu za uchaguzi kama tutakavyoona, na vile vile ni eneo mojawapo katika maeneo mengi ambayo yamekuwa na matatizo makubwa katika zama hizi za Tanzania ya vyama vingi. Kama umefuatilia masomo haya utagundua kwamba mada zetu zinaenda kwenye theme, kwenye maeneo ya kwenye maudhui ya mchakato wa kampeni, na utagundua kwamba sio mchakato wa kampeni, mchakato wa uchaguzi, na utagundua kwamba tangu tumeanza kwa kweli nimeonyesha jinsi ambavyo mfumo wetu wa uchaguzi kwa ujumla wake una matatizo mengi, matatizo yanayotokana na mfumo wenyewe, mfumo uliowekwa kwenye katiba na kwenye sheria za uchaguzi. Sasa mtazamo huo huo unahusu pia mfumo mzima wa kampeni za uchaguzi. Kama kawaida yangu, nitaanza kwa kutumia taarifa za watu au taasisi ambazo zimeangalia uchaguzi wetu katika vipindi mbalimbali tangu tumeanza kufanya chaguzi za vyama vingi mwaka 95. Kama ambavyo nimesema, chaguzi zetu zimetazamwa sana na watazamaji wa kimataifa na watazamaji wa ndani. Na watazamaji hawa wameandika ripoti nyingi sana kuhusiana na maeneo haya ambayo tumeyajadili. Na kwa sababu leo tunazungumza juu ya utaratibu wa kampeni za uchaguzi, naomba nianze kwa kuwapitisha katika conclusions au findings za baadhi ya waliotazama chaguzi zetu. Sitaenda kwenye chaguzi zote tangu mwaka 95, lakini nataka nianze kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Nitumie watazamaji wa uchaguzi na kauli zao kuhusiana na kampeni za uchaguzi katika uchaguzi mkuu uliopita. Mojawapo ya taasisi zilizotuma watazamaji kwenye uchaguzi wetu uliopita ilikuwa ni Umoja wa Afrika.
Tuendelee Mheshimiwa Lissu.
Kuna mtu anapiga kelele.
Tuendelee.
Sasa Umoja wa Afrika, kama mnavyofahamu, Umoja wa Afrika unajumuisha nchi wanachama takriban 54 za Afrika, na Umoja wa Afrika umekuwa unatuma election observation missions kuangalia chaguzi mbalimbali ikiwemo uchaguzi wetu uliopita, uchafuzi mkuu. Sasa mara baada ya uchaguzi ule, huo ujumbe wa utazamaji wa uchaguzi mkuu wa Umoja wa Afrika walitoa taarifa yao. Hiyo taarifa iko dated Novemba 2020, na walisema haya kuhusiana na kampeni za uchaguzi. Taarifa yao ipo mtandaoni, mtu yeyote anaweza akaitafuta mwenye access na mtandao. AU Election Experts Mission Tanzania General Elections 2020 ya Novemba 2020. Sasa kwenye ukurasa wa 21 na 22 wanazungumzia walioyaona katika uchaguzi mkuu wa Tanzania kuhusiana na kampeni za uchaguzi. Wanasema hivi, wanasema kwamba kwenye ukurasa wa 23, sio 21 na 22, ukurasa wa 23 wanasema kwamba pamoja na kampeni zilizokuwa kampeni za sera zilizofanyika, timu ya waangalizi wa AU iliona vitendo mbalimbali, ilishuhudia vitendo vya kusimamishwa kwa kampeni za mgombea wa upinzani Tundu Lissu aliyekuwa mgombea urais wa Chadema tarehe 2 Oktoba kama adhabu kwa tuhuma za kukiuka maadili ya uchaguzi kutokana na kauli alizozitoa akiwa kwenye kampeni. Baadaye tarehe 23 Oktoba, mkutano wake wa kampeni katika eneo la Somanga ulishambuliwa kwa majeshi, ulishambuliwa kwa mabomu ya machozi na jeshi la polisi. Vile vile Maalim Seif Sharif Hamad, mgombea urais wa chama cha ACT kwa upande wa Zanzibar, alikamatwa tarehe 27 Oktoba, asubuhi ya tarehe 27 Oktoba, wakati akijaribu kushiriki katika upigaji kura mapema. Wafuasi kadhaa wa ACT Wazalendo nao walidaiwa kukamatwa siku hiyo hiyo katika kisiwa cha Pemba na kuwekwa kizuizini na vyombo vya ulinzi na usalama.
Wakati wa kampeni, timu ya waangalizi wa AU ilipokea taarifa juu ya matumizi ya lugha ya matusi, juu ya vitisho na juu ya mashambulizi dhidi ya wagombea wa kike kwa lengo pekee la kuhakikisha kwamba hawashiriki katika kampeni. Wadau waliueleza ujumbe wa AU kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi haikufanya chochote kuzuia lugha hizo za matusi. Tabia hii ilisababisha kutokuwepo na usimamizi madhubuti wa maadili ya uchaguzi. Sasa kwa hiyo Umoja wa Afrika unasema kulikuwa na vitendo vya matumizi ya nguvu na vyombo vya usalama, jeshi la polisi, dhidi ya wagombea wa upinzani. Kulikuwa na lugha za matusi, vitisho na mashambulizi dhidi ya wagombea wa kike. Haya yote ni mambo yaliyotokea kwenye kipindi cha kampeni. Sasa twende kwenye taarifa ya Profesa Mukandala. Profesa Mukandala mnayemfahamu wa Kikosi Kazi. Taasisi ya REDET, Research on Education and Democracy in Tanzania, REDET, ambao nao walikuwa waangalizi wa uchaguzi, nao walisema yafuatayo kwenye taarifa yao ya Mei 2021. Taarifa ya REDET ni ya Kiswahili na hapa nataka nizungumzie walichosema juu ya matumizi ya vyombo vya habari wakati wa kampeni. Ripoti ya REDET inasema hivi kwenye ukurasa wa 90 wa ripoti yake, nayo iko mtandaoni. Wanasema CCM ilitangazwa zaidi, na naomba mara nyingi napomsema Profesa Mukandala na REDET mfahamu kwamba katika watazamaji wengi wa chaguzi zetu hakuna mtu amekuwa rafiki, hakuna taasisi imekuwa rafiki wa CCM na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama Profesa Mukandala na watu wake wale kina Benson Bana, kina Profesa Bernadetta Kilian, kina Alexander Makulilo, lile kundi lile la Kikosi Kazi, msiwe mnasahau hiyo. Sasa hapa wanasema yafuatayo kwenye taarifa yao ya uchaguzi. Hapa nazungumzia vyombo vya habari. Wanasema hivi: CCM ilitangazwa zaidi kwenye magazeti asilimia 55.8 na vyama vya upinzani vilitangazwa kidogo kwa asilimia 31.5. Inaendelea kusema ingawa vyombo vya habari vya umma vilivitenga vyama vikubwa vya upinzani hususan Chadema na ACT Wazalendo, vyombo vingine vya habari havikutaka kukosana na mteja yeyote. Vyombo vya habari vya umma kwa upande mwingine vilitangaza kwa asilimia kubwa habari za CCM na wagombea wake. Vilipotangaza habari juu ya vyama vya upinzani havikutangaza za Chadema na ACT Wazalendo, badala yake vilitangaza habari za vyama kama Chauma, ADC na UDP na habari juu ya masuala ambayo yalivifanya vyama hivyo vionekane kichekesho. Pale ambapo walitangaza masuala ya Chadema na ACT Wazalendo, walitangaza habari hasi kuhusu vyama hivyo. Hii ni taarifa ya rafiki mkubwa wa CCM na tume, Profesa Mukandala na REDET. Wanaendelea kusema kwa kiasi fulani CCM ilipendelewa kwa kutangazwa moja kwa moja. Haya ni matangazo live. Ingawa kama kichekesho, Chauma na SAU au vyama vingine isipokuwa Chadema na ACT Wazalendo navyo vilitangazwa katika vipindi maalum vya habari. Kwa hiyo vyombo vya habari vya umma vilivikuza baadhi ya vyama vidogo, vilivikuza baadhi ya vyama vya siasa vidogo na kupuuza misimamo ya vyama vikubwa hususan Chadema na ACT Wazalendo. Hata hivyo, kitu kimoja kiko wazi: CCM haikukosa nafasi ya kuangaziwa katika chombo chochote cha habari. Hayo yako kwenye ukurasa wa kuanzia 94 mpaka 96 wa ripoti ya Redet. Ripoti ya Redet vile vile inazungumzia juu ya mabango ya uchaguzi. Si tunazungumza habari ya kampeni jamani?
Ndio, ndio mheshimiwa.
Sasa mabango ya wagombea ni sehemu muhimu sana ya kampeni za uchaguzi, na hivi ndivyo inavyosema taarifa ya Redet kuhusiana na mabango ya uchaguzi. Suala moja lilijitokeza zaidi kuhusiana na mabango yaliyowekwa kwenye barabara kuu nchi nzima. Katika uchaguzi mkuu wa 2020, mabango yote yalibeba picha za mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli. Hali hii ilikuwa tofauti na hali iliyokuwepo mwaka 2015 na kampeni za uchaguzi zilizotangulia tangu mwaka 95 ambapo wagombea wa upinzani waliweka mabango ya kutosha katika barabara kuu. Kwa hiyo kwenye swala la mabango wanasema kwenye barabara kuu nchi nzima mgombea wa CCM ndiye aliyepamba barabara hizo, tofauti na ilivyokuwa 2015 na 2000 na chaguzi zingine zote za nyuma. Wakati wa kampeni mara nyingine huwa kuna vitendo ambavyo vinakatazwa vya kampeni. Inakatazwa kutumia mali za serikali au watumishi wa serikali kufanya kampeni za uchaguzi kwa mgombea huyu au chama hiki. Sasa Redet wanasema hivi katika kuhusiana na hili swala la matumizi ya rasilimali wakati wa kampeni. Inasema hivi kwenye ukurasa wa 70 na 71, matumizi ya faida ya kuwa madarakani yalipingana na kanuni inayotaka uwanja sawa, kwani chama tawala kilitumia rasilimali za nchi wakati wa kampeni, hususan mgombea wake wa urais. Mathalan, mgombea huyo alitoa ahadi na kufanya maamuzi kama rais wakati wa kampeni zake za uchaguzi na kufanya iwe vigumu kuweka mpaka kati ya ugombea wake na urais wake. Baadhi ya mawaziri walitekeleza majukumu yao kwenye majimbo yao na kwa hiyo kuongeza uwezekano wa wao kuchaguliwa tena kwa kutumia faida ya kuwa madarakani. Kwa hiyo kwenye kampeni za uchaguzi hakukuwa na tofauti kati ya mgombea John Pombe Magufuli na Rais John Pombe Magufuli, na hakukuwa na tofauti kati ya wagombea mawaziri na mawaziri wenyewe. Hiyo ipo kwenye taarifa ya Redet ambayo nimesema ni marafiki wakubwa wa CCM. Sasa niende kwenye ripoti ya mwisho alafu nije kwenye hoja ya sheria inasemaje.
Ripoti ya mwisho nataka kuitumia inayozungumzia kampeni zilikuwaje ni ripoti ya watazamaji wa uchaguzi wa kutoka asasi za kiraia za nchi za Afrika Mashariki na ya Kati ambao waliungana chini ya jukwaa lilokuwa linaitwa Tanzania Elections Watch. Tanzania Elections Watch ni watazamaji wa uchaguzi walioangalia uchaguzi wetu wakijumuisha mashirika mbalimbali ya kiraia kutoka Kenya, Uganda, Zambia, Malawi na kadhalika. Hili jukwaa Tanzania Elections Watch liliongozwa na Profesa Fred Sempebwa ambaye zamani alikuwa mwenyekiti wa Tume ya Katiba ya Uganda na makamu mwenyekiti wake alikuwa Jaji Mkuu Willy Mutunga, jaji mkuu wa zamani wa Kenya. Ilikuwa ni jopo lenye watu wazito sana, wengi wao wakiwa wanafunzi wa miaka ya nyuma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Profesa Sempebwa na Chief Justice Willy Mutunga ni alumni wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa waliungana ili kutengeneza jopo litakaloangalia uchaguzi mkuu uliopita. Sasa wanasema yafuatayo kuhusiana na kampeni za uchaguzi. Nimesema somo la leo linahusu kampeni za uchaguzi. Wanasema yafuatayo kuhusiana na masuala ya ulinzi na usalama wakati wa uchaguzi. Wanasema kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vilipelekwa kwa nguvu kubwa kuliko ambavyo imewahi kutokea katika maeneo mbalimbali ya nchi, hasa hasa katika visiwa vya Unguja na Pemba. Hali ya kiusalama kabla ya uchaguzi ilikuwa mbaya. Matokeo yake hali ya usalama katika nchi ilikuwa kabla, katika kuelekea kwenye uchaguzi ilikuwa mbaya, huku kukiwa na ripoti za mauaji, ukatili mkubwa na vitisho vilivyofanywa na watumishi au mawakala wa vyombo vya ulinzi na usalama Pemba na Unguja. Uwepo wa jeshi la polisi na jeshi la wananchi Zanzibar kwa kiwango kikubwa ulileta hali iliyotengeneza hofu na kukata tamaa kwa wananchi, ambayo ilikuwa na uwezekano mkubwa wa kusababisha watu wengi kushindwa kwenda kupiga kura. Katika matukio kadhaa, uwepo mkubwa wa vyombo vya ulinzi na usalama katika maeneo ya raia ilisababisha mtafaruku kati ya vyombo hivyo na wananchi. Jeshi la polisi lilijibu malalamiko ya wananchi kwa kutumia mabomu ya machozi na kupiga watu kwa risasi za moto, na matokeo yake angalau watu 10 waliuawa Zanzibar peke yake. Kwa hiyo wakati wa kampeni Tanzania Elections Watch, hili jopo la hawa wazito hawa wanasema kulikuwa na matumizi makubwa ya nguvu za kijeshi wakati wa kampeni za uchaguzi. Sasa hayo ambayo nimeyasema nimeyatoa katika taarifa za kwenye vyanzo vitatu tu vya taarifa za watazamaji wa uchaguzi wetu uliopita. Hata hivyo, nataka mfahamu kwamba hawakuwa hao tu.
Katika uchaguzi huo vile vile kulikuwa na watazamaji kutoka ofisi za kidiplomasia zilizoko Tanzania. Mtakumbuka kwamba sehemu kubwa ya watazamaji wa kimataifa walizuiliwa kuja kuangalia uchaguzi huu. Mabalozi walioko Tanzania wao waliruhusiwa kwa sababu tayari wako Tanzania. Sasa mabalozi, ofisi za kibalozi za nchi zifuatazo zilalamikia vitendo mbalimbali vilivyofanyika wakati wa kampeni za uchaguzi. Na hapa ubalozi wa Marekani, Jumuiya ya Madola Commonwealth, ubalozi wa Canada, ubalozi wa EU Umoja wa Ulaya, ubalozi wa Japani, na vile vile watazamaji wa taasisi za kikanda, taasisi kama Electoral Institute for Southern Africa EISA, pamoja na nimeshasema ya AU. Wote hawa nao vile vile walionyesha masikitiko yao juu ya vitendo mbalimbali vilivyofanyika wakati wa uchaguzi na hasa katika kipindi cha kampeni, waki-highlight matumizi makubwa ya nguvu, mauaji, vitisho na matukio kama hayo. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba hizi taarifa zinakupa ladha ya matatizo ya kampeni za Tanzania, za chaguzi za Tanzania. Na hapa tunajielekeza katika uchaguzi, nimetoa mfano tu wa uchaguzi mkuu wa 2020, lakini matatizo haya yamejitokeza katika karibu kila uchaguzi mkuu tangu mwaka 95. Sasa basi, utaratibu ukoje wa kisheria kuhusiana na masuala ya kampeni za uchaguzi? Hili ni somo ambalo ni eneo ambalo nataka nilizungumzie sasa. Kwenye sheria, kwenye katiba yetu, katiba ya Jamhuri ya Muungano, kwenye masuala yanayohusiana na uchaguzi haina cha kusema kuhusiana na kampeni ziweje. Kwa katiba haisemi chochote kuhusiana na mchakato wa kampeni za uchaguzi. Ukitaka kufahamu kampeni za uchaguzi zinatakiwa ziweje, inabidi kwa hiyo uangalie katika sheria ya uchaguzi, sheria yetu mama ya uchaguzi ya mwaka 85 ambayo nilisema juzi au jana, na vile vile uangalie katika kanuni ambazo zimetungwa na tume kuhusiana na uchaguzi mkuu. Kila wakati wa uchaguzi mkuu tume huwa inatunga kanuni zitakazotumika ili kutekeleza matakwa ya sheria ya uchaguzi. Kwa tume, kila uchaguzi mkuu huwa inatunga regulations kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, na inafanya hivyo kwa sababu ina mamlaka ya kutunga kanuni kwa mujibu wa sheria kwa sheria ya uchaguzi. Kwa hiyo ukiangalia kifungu cha 124 cha sheria ya uchaguzi utaona kimeipa tume mamlaka ya kutunga kanuni, na vile vile tume kifungu cha 124 capital A, tume imepewa mamlaka ya kutunga maadili ya uchaguzi.
Sasa somo la maadili ya uchaguzi litafuatia somo la leo, kwa hiyo sitalisemea sana. Itoshe kusema kwamba hizo kanuni za uchaguzi zinazotungwa chini ya kifungu cha 124 na kanuni za maadili ya uchaguzi zinazotungwa chini ya 124 capital A zina athari kubwa na ya moja kwa moja katika mchakato wa kampeni na katika mchakato wa uchaguzi wenyewe siku ya uchaguzi. Sasa ya maadili tutayazungumza siku ya Jumatatu ijayo. Tuangalie sheria na kanuni zinasemaje kuhusiana na mchakato wa kampeni. Kwanza kabisa ni muhimu kutambua kwamba tunapozungumza kampeni za uchaguzi, maana yake tunazungumza mchakato wa wagombea kutafuta kuungwa mkono na wapiga kura katika chaguzi ambazo zina wagombea. Kwenye chaguzi ambazo watu wanapita bila kupingwa, kunakuwa hakuna kampeni za uchaguzi katika maeneo hayo, kwa sababu sheria ya uchaguzi imesema katika kifungu cha 44 pale ambapo katika jimbo la uchaguzi kuna mgombea mmoja tu ndio ameteuliwa, wengine wameenguliwa au hawajajitokeza au hawapo kwa sababu nyingine yoyote ile, basi huyo mgombea aliyebaki anahesabika kuwa amepita, amechaguliwa. Kwa vile anahesabika kuwa amechaguliwa, hakuna kampeni katika jimbo hilo. Hii haihusu uchaguzi wa rais, na haihusu uchaguzi wa rais kwa sababu kwa katiba yetu na kwa sheria ya uchaguzi, mgombea pekee pale ambapo tume inaengua wagombea wengine wa urais akabaki mmoja, huyo mgombea mmoja, kama nilivyosema kwenye nilipozungumza habari ya tume, huyo mgombea pekee lazima apigiwe kura na apate zaidi ya 50% ya kura zote. Kwa hiyo kampeni maana yake ni kampeni kwenye contested elections, tunapozungumzia uchaguzi wa madiwani na uchaguzi wa wabunge, na maana yake ni presidential campaigns regardless of whether kuna mgombea mmoja au ni contested election. Hiyo ni muhimu kuifahamu. Ya pili, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, kampeni za uchaguzi zinaandaliwa na wagombea wenyewe au vyama vyao au na mawakala wao, na sheria inasema kampeni zikifanywa na chama au mawakala wa mgombea, basi inatakiwa ifanyike kwa mgombea huyo kuruhusu au kuridhia hilo kufanyika. Kwa wengi ambao wamewahi kufika kwenye kusikiliza kesi za uchaguzi au wameshtakiwa au kushtaki kwenye kesi za uchaguzi, pale ambapo inadaiwa kwamba kulikuwa na kampeni chafu za chama au mawakala wa mgombea, huyo anayetuhumu kwamba kulikuwa na kampeni chafu au rushwa au nini, anatakiwa athibitishe kwamba hicho anachokidai kilifanyika, na pili, anatakiwa athibitishe kwamba kama kilifanyika, kilifanyika with the approval or consent of the candidate. Maana yake ni kwamba mgombea hawezi akalaumiwa kwa matendo ya chama chake au matendo ya mawakala wake kama matendo hayo yamefanyika bila yeye kutoa ridhaa au kuruhusu. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa hilo kwamba kampeni zikifanyika na chama au zikafanyika na watu wengine wasiokuwa wagombea, inatakiwa mgombea ajue na aruhusu au atoe ridhaa yake, kwa sababu hawezi akawa held accountable, hawezi kuwajibishwa kwa mambo ambayo hakuyaruhusu au hakuyaridhia. Na sheria imeliweka hilo wazi kabisa kwenye kifungu cha 51(3) cha sheria ya uchaguzi. Wagombea baada ya kuteuliwa na tume, wagombea wanapaswa kuwasilisha kwa wasimamizi wa uchaguzi ratiba zao za kampeni. Kama ni wagombea wa urais, wanatakiwa kuwasilisha ratiba zao za uchaguzi za mikutano ya kampeni kwa mkurugenzi wa uchaguzi. Kama ni kwa wagombea wa ubunge, wanatakiwa kuwasilisha ratiba zao za kampeni za uchaguzi kwa wasimamizi wa majimbo yao, na kama ni madiwani, wanatakiwa kuwasilisha ratiba zao kwa wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi katika ngazi ya kata. Baada ya kuwasilisha ratiba ya kampeni za uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi wanatakiwa kuandaa ratiba ya pamoja ya kampeni itakayokuwa ni ratiba ya kampeni ya wagombea wote. Kwa hiyo kunakuwa na coordinated campaign program ambayo inakuwa ni ratiba ya wagombea wote wa uchaguzi husika, na hii coordinated campaign program, ratiba ya pamoja ya kampeni, inaandaliwa kwa mashauriano kati ya wagombea pamoja na wasimamizi wao wa uchaguzi. Ikishakamilika hii ratiba ya pamoja ya kampeni, sheria inaelekeza kwamba msimamizi wa uchaguzi husika anatakiwa apeleke nakala ya ratiba hiyo kwa OCD. Kama ni wabunge, anatakiwa apeleke ratiba yake kwa mkuu wa polisi wa wilaya, na once ikishapelekwa ratiba hiyo inakuwa sawa na taarifa ya mikutano ya hadhara ambayo mnafahamu, ukitaka kufanya mkutano wa hadhara unatakiwa utoe taarifa ya masaa 48 kwa OCD. Of course, msiniulize habari ya mikutano ya hadhara ya Magufuli na Samia, nazungumza habari ya kampeni. Kwa hiyo hiyo coordinated campaign program once ikishakuwa delivered kwa OCD ina serve kama taarifa rasmi ya mikutano ya hadhara kwa kipindi chote cha kampeni. Kunapokuwa kuna haja ya kufanya marekebisho yoyote katika ratiba hiyo ya pamoja ya kampeni, basi msimamizi wa uchaguzi husika anatakiwa aitishe kikao cha wagombea wote ili kukubaliana juu ya mabadiliko kama yapo. Hii iko kwenye kifungu cha 51(4) cha sheria ya uchaguzi. Sasa kwa nini ratiba ya kampeni inatakiwa kupelekwa polisi?
Sheria ya uchaguzi inasema kwamba taarifa hii, taarifa ya ratiba ya kampeni ni sawasawa na notice ya mikutano ya hadhara kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi na kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Maana yake ni nini? Kwa nini wanatoa reference ya kwamba hii ni taarifa ni taarifa sawa na taarifa chini ya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya jeshi la polisi? Ni kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, pale jeshi la polisi linapopewa taarifa ya mkutano wa hadhara wa chama, lina wajibu wa kutoa ulinzi na msaada ili kuhakikisha kwamba mkutano huo unakuwa salama, kunakuwa na utulivu na kunakuwa na usalama katika mkutano huo. Kwa hiyo lengo la kutoa notice, mkurugenzi wa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo anapotoa notice kwa polisi, polisi wanatakiwa watoe ulinzi ili kuhakikisha mkutano unakuwa salama. Sasa nayasema haya yako kwenye sheria. Kumbuka watazamaji wa uchaguzi wamesemaje juu ya jeshi la polisi na mambo yao. Ujue jinsi ambavyo jeshi la polisi limekuwa linafanya vitendo kinyume kabisa na sheria ya uchaguzi na sheria vile vile ya vyama vya siasa na sheria ya jeshi la polisi. Kwa jeshi la polisi linatakiwa litoe ulinzi. Kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa kinasema jeshi la polisi linatakiwa litoe ulinzi ili kuhakikisha kwamba mikutano ya kampeni inakuwa salama, sio lipeleke polisi kwenda kupiga mabomu wagombea na wafuasi wao, sio lipeleke liende kuwapiga na kuwadhalilisha wagombea wa kike kama ilivyotokea katika maeneo kadhaa wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Sasa sheria inasemaje kuhusiana na matumizi ya vyombo vya habari wakati wa kampeni? Nimezungumza juu ya masuala ya ulinzi na ratiba ya uchaguzi na nini. Wakati wa kampeni za uchaguzi, sheria inasemaje kuhusu matumizi ya vyombo vya habari? Kwenye swala hili vile vile napozungumza sheria, naomba ukumbuke walivyosema watazamaji wa uchaguzi kuhusiana na matumizi ya vyombo vya habari katika uchaguzi huu uliopita, na ukweli ni kwamba katika chaguzi zote za nyuma. Sasa sheria ya uchaguzi inasema yafuatayo kuhusu matumizi ya vyombo vya habari. Inasema kwamba tume ya uchaguzi kwa kushauriana na wagombea, vyama vyao pamoja na wakuu wa vyombo vya habari vya umma. Tume ya uchaguzi kwa kushauriana na wagombea, vyama vyao na wakuu wa vyombo vya habari vya umma itafanya utaratibu utakaohakikisha kwamba matumizi ya vyombo vya habari vya umma yanafanyika bila kuwa na upendeleo. Kifungu cha 53(2) cha sheria. Kwa tume inatakiwa ifanye mashauriano na wagombea, vyama vyao pamoja na wakuu wa TBC, Na vyombo vingine vya habari vya umma, redio, mitandao na vitu kama hivyo. Kifungu kidogo cha tatu cha hicho kifungu cha 53 kinasema kwamba magazeti yanayomilikiwa na serikali, hapa wamesema specifically state owned print media, magazeti yanayomilikiwa na serikali yanatakiwa kuwa huru, kutokuwa na upendeleo na hayatakiwi kubagua chama mgombea yeyote kuhusiana na content, kuhusiana na habari, content ya habari, na vile vile muda ambao space ambayo magazeti hayo yanaitumia kuandika habari za mgombea. Sasa kuna mambo mawili hapa. Kwanza ni kwamba sheria inasema print media inayomilikiwa na serikali, manake ni magazeti pekee. Swali la kujiuliza, kwa nini isiwe televisheni? Kwa nini isiwe radio? Kwa nini isiwe mitandao ya kijamii inayomilikiwa na serikali? Kwa nini ni print media pekee inayotakiwa kutokuwa na ubaguzi? Hilo ni la kwanza, kwa sababu sheria imesema print media ndio inatakiwa isibague. Jambo la pili ambalo ni muhimu kulitambua kwenye hicho kifungu ni kwamba hawatakiwi wabague both, hawatakiwi kubagua mgombea yeyote kuhusiana na content ya habari wanayoiandika na B, kwa nafasi au ukubwa wa nafasi wanayoitumia kuandika juu ya habari za wagombea. Kunatakiwa kusiwe na discrimination as to content au on the space dedicated kwenye kutangaza habari za mgombea huyu. Hilo ni la pili muhimu kulifahamu. Bear in mind always, bear in mind always kwamba watazamaji walisemaje juu ya matumizi ya vyombo vya habari wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Jambo la tatu muhimu kulitambua kwenye hiki kifungu kinachohusu matumizi ya vyombo vya habari ni je, kama vyombo vya habari vya umma havipaswi kubagua wagombea au vyama vyao, je, vyombo habari binafsi ndio vina ruhusa ya kubagua? Ni makosa kwa vyombo vya habari vya umma kubagua wagombea, ila si makosa kwa vyombo vya habari vya binafsi kubagua wagombea. Ndiyo maana ya hicho kifungu cha 53. Je, hiyo ni sawasawa? Vyombo vya habari whether vya binafsi au vya umma, vyote vinatumikia umma. Katika nchi nyingi za kidemokrasia kumewekwa masharti ya fair reporting. Fair reporting, kuchapisha habari kwa haki. Kwa hiyo whether wewe ni chombo cha habari binafsi au cha umma, unatakiwa ufuate kanuni za fair reporting. Utoe taarifa kama ni za uchaguzi, utoe taarifa za haki.
Sheria yetu ya uchaguzi inasema ni vyombo vya habari vya umma tu ndio vinapaswa visibague. Vyombo vya habari binafsi hivyo vinaweza vikaandika vinavyotaka, na matokeo yake ndio haya ambayo yanalalamikiwa na watazamaji wa chaguzi zetu wa kimataifa na wa kitaifa kwamba vyombo vya habari vya Tanzania vimekuwa vinaipendelea CCM, na vinaipendelea CCM kwa sababu vinaogopa TRA, vinaogopa TCRA. Katika ripoti hizi za watazamaji wameelezea matukio kadhaa ambako vyombo vya habari binafsi vilifungiwa au kutozwa faini kubwa kwa kutangaza habari za wagombea wasiokuwa CCM, wale wasiotakiwa wa Chadema au ACT. Wanatoa mfano wa televisheni ya Star TV ambao walipigwa faini kubwa kwa kutangaza kurusha mahojiano ambayo mimi nilifanya na shirika la habari la Uingereza BBC. Nimefanya matangazo na BBC, nimefanya mahojiano na BBC, Star TV wakayarusha, wakaambiwa kwamba kwa nini mmerusha matangazo ya huyo mgombea wa uraisi bila kubalance story kwa kurusha matangazo ya mgombea wa CCM, akapigwa faini. Kumbukeni wakati wa kampeni za 2020, na ukweli ni kwamba karibu kampeni zote tangu tumeingia mfumo wa vyama vingi vya siasa, vyombo vya habari vya binafsi, televisheni, redio, magazeti, kwa kiasi kikubwa wakati wa kampeni vinakuwa ni mali ya CCM, lakini huwa havishambuliwi, havitozwi faini vikifanya hivyo. Kwa haya ni masuala muhimu kuyafikiria tunapozungumza juu ya utaratibu wa kisheria wa matumizi ya vyombo vya habari wakati wa kampeni. Sheria ya uchaguzi vile vile imeweka utaratibu unaohusu muda wa mikutano ya kampeni. Hii haijawekwa kwenye sheria yenyewe, ila imewekwa katika kanuni zilizotungwa na tume na kanuni ambazo huwa zinatungwa na tume katika kila uchaguzi mkuu. Kuhusiana na muda wa kampeni za uchaguzi, hii huwa halibadiliki, basically haijabadilika tangu mwaka 95. Muda wa kampeni ambao umewekwa na kanuni za uchaguzi ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Huu muda umeleta maneno mengi sana, na utayaona ukiangalia kwenye ripoti za watazamaji wa chaguzi zetu vile vile. Kwa nini? Kwa yeyote ambaye ameshiriki kwenye kampeni za uchaguzi, uwe kama mgombea au kwenda kusikiliza tu, utagundua kwamba maeneo mengi sana mikutano ya kampeni huwa inaendelea beyond saa 12 jioni. Inaendelea, inapitiliza ule muda uliowekwa wa saa 12 jioni. Sasa ukiwa Zanzibar saa 12 jioni giza limeanza kuingia, na pengine ukiwa Dar es Salaam au Tanga au mikoa ya pwani pwani, saa 12 jioni giza linaanza kuingia ingia. Ukiwa Kigoma Rukwa, Katavi, Kagera, saa 12 bado jua liko juu kabisa. Lakini ikifika saa 12 unaambiwa funga mkutano wako. Na sisi wapinzani, wagombea wa upinzani, mara nyingi huwa tunafanyiwa fujo sana na polisi kuhusiana na kufunga mikutano yetu saa 12. Swala la kujiuliza hapa na swala ambalo tunahitaji kulijadili hapa, kuna kitu gani, kuna muujiza gani juu ya saa 12 jioni? Kwa nini sheria inalazimisha, tume inalazimisha wagombea wamalize kampeni zao saa 12 jioni bila kujali ni saa 12 jioni ya Zanzibar ambako ni giza limeshaanza kuingia, au saa 12 jioni ya Kigoma ambayo jua bado liko kubwa. Kwa nini saa 12 jioni? Je, kwa mfano, je, hivi haiwezekani kufanya mkutano wa kampeni usiku mahali penye mwanga wa taa? Kama mkutano wa hadhara hauwezekani, mbona manani ya muziki huwa yanafanyika usiku? Yale manani ya, wanahitaji kakatwaha,
Unamaanisha nini mheshimiwa, yanayofanyika usiku?
na maanisha
Matamasha ya muziki, matamasha ya muziki.
Mtamasha.
matamasha ya muziki, kina Diamond, kina nani, kina nani, si wanafanya matamasha yao usiku
Ndiyo,
kwenye viwanja vile vile,
ni kweli,
uwanja wa Biafra Kinondoni
ni kweli,
wanapiga mpaka saa 6 usiku,
ni kawaida sana,
na wanapiga kwa sababu kuna taa, au sio?
ni kweli,
Kwa nini ishindikane kwenye mikutano ya hadhara? Kumbuka tutakuja kuizungumza kwenye maadili. Sasa iko kwenye maadili ya uchaguzi, na ukivukisha saa 12, whether uko Kigoma au uko Zanzibar, unaweza ukashughulikiwa kwa kukiuka maadili ya uchaguzi. Lengo la kampeni ni nini? Si kufikisha ujumbe kwa watu, kwa wapiga kura.
ni kweli, ndiyo,
Ujumbe unaacha kufikishwa ikifika saa 12.
hapana.
Hapa kuna hoja ya kujadiliana juu ya umuhimu au uhalali wa hiyo sheria, lakini ipo kanuni zinasema mwisho saa 12, na sisi ambao tumekuwa sio wagombea wa CCM tumefanyiwa vurugu sana na mapolisi inapofika saa 12 bado huko jukwani. CCM huwa hawanaga shida muda wa kampeni. Eneo lingine ambalo limewekewa utaratibu kisheria ni na hii naizungumza kwa sababu ina hatari zake. Sheria yetu ya uchaguzi imempa mamlaka msajili wa vyama vya siasa kuweka pingamizi dhidi ya mgombea yeyote ambaye msajili wa vyama anaamini amefanya makosa ya kiuchaguzi.
Kumbukeni mjadala wa somo lililopita juu ya yale makosa yaliyotajwa, yale makosa ambayo kwayo ukipatikana hatia unafutwa katika daftari la uchaguzi na vile vile unapigwa marufuku kugombea kwa miaka 5. Kwenye makosa ya uchaguzi yaliyotajwa kwenye sehemu ya 6 ya sheria, kuna makosa ambayo yamekatazwa, prohibited practices, na kuna makosa ya rushwa, corrupt practices. Sasa kifungu cha 55, kifungu cha 55 cha sheria ya uchaguzi kinampa 50, sio 55, 50 capital A. 50 capital A inampa msajili wa vyama vya siasa mamlaka ya kuweka pingamizi dhidi ya mgombea ambaye anakiuka hayo makatazo ya kwenye sheria ya uchaguzi, na tume ikiridhika na malalamiko ya msajili inaweza ikamuondoa mgombea, ikamfuta mgombea kwenye uchaguzi hata kama yuko katikati ya kampeni za uchaguzi. Sasa kwenye uchaguzi mkuu uliopita especially, sisi wa Chadema katika miezi miwili ya kampeni tuliandikiwa vitisho vingi sana na msajili wa vyama vya siasa, vingine mpaka siku 2 kabla ya uchaguzi mkuu, siku ya uchaguzi yenyewe. Msajili wa vyama vya siasa alituharas kweli kweli kwa tuhuma mbalimbali, toeni maelezo kwa hiki. Yaani haikupita wiki bila kuwa harassed na msajili wa vyama vya siasa kwa kutumia kifungu hiki cha 50 na kwa kutumia sheria ya vyama vya siasa kama ilivyorekebishwa 2019. Kwa hiyo kuna kifungu cha sheria 50 capital A ambacho kinamruhusu msajili wa vyama vya siasa mteule wa rais kuvuruga kampeni kwa kuweka pingamizi kwa wagombea anaoona wanakiuka masharti ya kampeni. Nataka ujiulize tu kwa haya ambayo tumeyasikia tangu tumeanza masomo haya, hivi msajili wa vyama vya siasa yuko likely kiasi gani kuwekea mgombea wa CCM pingamizi kwa sababu yoyote ile? Ujiulize vile vile, msajili huyo huyo wa vyama vya siasa yuko likely kuwekea wagombea wa vyama kama Chadema pingamizi kwa kiasi gani, given uadui mkubwa wa CCM na serikali yake na rais anayemteua huyo msajili kwa Chadema. Kwa kifungu cha 50 capital A ni kifungu cha hatari sana katika mchakato wa uchaguzi, hasa wakati wa kampeni, kwa sababu kinaweza kikatumika kufuta mgombea yeyote. Kumbuka, anaweka pingamizi hapa, anaweka ni msajili wa vyama vya siasa, mteule wa rais, linaamuliwa na tume ya uchaguzi ambayo makamishna wake ni wateule wa rais, mtendaji mkuu wake mteule wa rais, wakurugenzi wanaosimamia uchaguzi wateule wa rais. Kwa ni kifungu cha hatari kweli kweli. Sasa nataka nimalizie kwa nilikoanzia. Utaratibu wa kampeni za uchaguzi Kwa jinsi unavyowekwa kisheria na kusimamiwa wakati wa kampeni za uchaguzi, una determine kwa kiasi kikubwa ubora wa uchaguzi, una determine kwa kiasi kikubwa uhuru na uhaki wa mchakato wa uchaguzi, na ultimately una determine kwa kiasi kikubwa viongozi wanaochaguliwa kwenye uchaguzi huo. Sasa kwa hiki ambacho nimekionyesha, tuna utaratibu wa kampeni za uchaguzi ambao umewekwa kisheria, unaosimamiwa na tume, ambao clearly unaonekana wazi unatumika kuipendelea CCM na kuviumiza vyama vya upinzani. Haya kuipendelea CCM na kuviumiza vyama vya upinzani kama ambavyo nimeonyesha ni maoni, ni findings za watazamaji mbalimbali wa chaguzi zetu. Sasa maana yake ni kwamba, waheshimiwa wabunge, tunahitaji katika eneo hili vile vile tunahitaji marekebisho makubwa katika mfumo wetu wa sheria kuhusiana na kampeni za uchaguzi. Sasa ni marekebisho ya aina gani tunayoyahitaji? Kwanza kabisa, sheria ya uchaguzi na masuala ya kampeni za uchaguzi kisheria yanatakiwa yaongozwe na kanuni kuu ifuatayo, kwamba lengo la kampeni za uchaguzi ni kuhakikisha, moja, wagombea na vyama vyao wanazungumza na wapiga kura. Hiyo lazima iwe kanuni kuu itakayo guide mfumo wa kampeni za uchaguzi, kuwawezesha wagombea na vyama vyao kufikisha ujumbe kwa wapiga kura. Maana yake ni kwamba taratibu za kisheria za kampeni za uchaguzi lazima ziwekwe kwa namna itakayowezesha ujumbe kufika. Ujumbe hauwezi ukafika kama wagombea wanaweza wakapigwa mabomu na mapolisi. Ujumbe wa kampeni wa wagombea na vyama vyao hautafika kama wagombea wanaweza wakafanyiwa fujo na vyombo vya ulinzi na usalama. Ujumbe wa wagombea na vyama vyao hauwezi ukafika kama vyombo vya habari ambavyo ndio nyenzo kuu ya mawasiliano vinadhibitiwa na vinatumika kupendelea chama kilichoko madarakani, na ujumbe wa wagombea na vyama vyao hauwezi ukawafikia wapiga kura kama wagombea wa chama kinachotawala chenye serikali wanatumia rasilimali za serikali kujineemesha kikampeni. Ujumbe wa wagombea na vyama vyao hauwezi ukafika kama muda uliowekwa wa kampeni haujali mazingira halisi ya eneo inakofanyika kampeni. Kwenye hili naomba nirudie tofauti ya saa 12 ya Unguja na saa 12 ya Kigoma. Mazingira ya hizo saa 12 yanatofautiana sana kati ya Kigoma na Zanzibar. Na vile vile naomba nirudie nilichokisema kwamba kampeni zinaweza zikafanyika usiku vile vile, provided kuna mwanga. Ujumbe hauachi kufika giza likiingia, taa zikawashwa. Kwa hiyo kuna haja ya kurevisit, ya kuangalia upya sheria ya uchaguzi katika masuala yote haya ambayo nimeyasema. Watazamaji wa uchaguzi hawa ambao nimenukuu mambo walioyakuta kwenye kampeni, hasa hasa wale wa taasisi za kiraia wa Afrika Mashariki na Kati, wamependekeza kwamba pamoja na wa AU wamependekeza kwamba kuhusiana na matumizi ya nguvu, wamependekeza kwamba wakati wa kampeni vyombo vya ulinzi na usalama lazima viwe seconded kwa tume, vifanye kazi kwa maelekezo ya tume. Maana yake ni nini? Na tume tunaizungumza, waheshimiwa, mjue si tume hii ya uchaguzi ya kina Mahera na kina Kaijage na kina Jecha, tunazungumza tume huru ya uchaguzi. Vyombo vya ulinzi na usalama wakati wa kampeni, pendekezo la Tanzania Elections Watch ni kwamba vyombo vya ulinzi na usalama viwe seconded, vile vinavyotumika wakati wa kampeni viwe seconded kwa tume na vifanye kazi kwa lengo la kuhakikisha tu mikutano inakuwa salama. Wamesema kwamba kudeploy majeshi, kupeleka majeshi kwa kiwango kikubwa kama ilivyokuwa 2020 kunaondoa uchaguzi. Ni zoezi la kiraia, ni civilian exercise. Kupeleka majeshi kwa kiwango kikubwa kama 2020 au 2015 Zanzibar kunaondoa uraia wa utaratibu mzima wa uchaguzi, unaingiza hofu, watu wanakuwa na hofu, wanakuwa na hofu ya kupigwa mabomu, wanakuwa na hofu ya kukamatwa, wanakuwa na hofu ya kuumizwa. Matokeo yake kunakuwa na low voter turnout na chaguzi zinakuwa sio huru na za haki. Kwa hiyo wamesema wakati wa uchaguzi vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi kwa maelekezo, viwe chini ya tume kwenye masuala ya kampeni, sio kwenye masuala mengine yote. Na maana yake hapa, waheshimiwa, ni kwamba kumbuka kwamba vyombo vya ulinzi na usalama kawaida viko chini ya mamlaka ya Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan au John Pombe Magufuli au rais yote aliyeko madarakani na chama chake. Kumbuka vile vile kwamba vyombo vya ulinzi na usalama katika ngazi ya mikoa na katika ngazi za wilaya vinakuwa chini ya mamlaka ya kisiasa ya wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ni makada wa CCM. Kwa hiyo kuviacha wakati wa kampeni, kuviacha chini ya mamlaka ya wakuu hawa, maana yake ni kuvifanya hivi vyombo vitumike kuhakikisha kwamba chama tawala kinabakia madarakani. Ndio maana ya hilo pendekezo la Tanzania Elections Watch, na ni pendekezo muhimu sana juu ya control na deployment ya security agencies wakati wa kampeni za uchaguzi. Zoezi la uchaguzi likiwa ni zoezi la kiraia, matumizi ya nguvu yakapunguzwa, chaguzi zetu zitakuwa za amani na zitakuwa za kidemokrasia zaidi. Of course hii inatakiwa iende sambamba na mabadiliko katika mfumo mzima wa kikatiba na wa kiuchaguzi. Hilo la kwanza. La pili, nimesema juu ya kanuni kuu kwamba iwe ni kuwezesha wagombea na vyama Kuwasiliana na wapiga kura. Kanuni kuu ya pili, lazima ihakikishe kwamba kila mgombea wa uchaguzi na chama kinachoshiriki wanapata haki sawa katika vyombo vyote vya habari. Narudia, katika vyombo vyote vya habari. Maana yake ni kwamba sheria ya uchaguzi lazima iwe na masharti ya lazima kwa vyombo vyote vya habari kuhakikisha kwamba kuna fair reporting wakati wa kampeni za uchaguzi. Sasa hii inafanyikaje katika hali halisi? Kivitendo inakuwaje? Sheria isemeje? Sasa hivi sheria inaonyesha kama ambavyo nimeonyesha, sheria ya uchaguzi inasema kwamba vyombo vya serikali visiwe na upendeleo, lakini vinapendelea. Vinapendelea. Pamoja na kwamba sheria inasema kusiwe na upendeleo, vinapendelea waziwazi kama ambavyo ushahidi wa election observers unaonyesha. Tufanye nini? Kitu gani kifanyike ili kuhakikisha kwamba havipendelei? Cha kwanza muhimu ni kuhakikisha kwamba wakati wa uchaguzi kwenye vyombo vya electronic, vyombo vya habari vya kielektroniki, televisheni na redio na live streaming za mitandaoni, tume inakuwa na muda wake katika kila chombo cha matangazo, televisheni, redio au kwenye live streaming ya mtandao, sijui kama naipatia jina lake. Tume inakuwa na block of time katika muda wa kila siku wa hivi vyombo, iwe ni masaa 2 au masaa 3 au saa 1, muda wote ambao utakubaliwa katika mashauriano kati ya tume, vyama vya siasa, wagombea na vyombo vya habari, lakini tume lazima iwe na muda wake. Halafu huo muda ugawanywe kwa usawa kwa wagombea wote wanaogombea. Kama ni uchaguzi wa rais, tume inaweka utaratibu kwamba wakati wote wa kampeni, kila siku ya kampeni, mgombea mmoja, kwa mfano mgombea wa urais, atakuwa na saa 1 ya kueleza sera zake katika televisheni na redio za nchini. Natoa mfano. Na siku inayofuata anakuja mwingine na mwingine na mwingine, wakimalizika inajirudia hivyo mpaka kipindi cha kampeni kinapokwisha. Maana yake ni kwamba kwa kufanya hivyo kutakuwa na fair equal access ya kila mgombea kwenye vyombo vya habari. Na nasema ni vyombo vya habari vyote. Hakuna uhuru kwa vyombo vya habari binafsi kubagua kwa kuweka taratibu za fair reporting. Vyombo vya habari ambavyo havitatekeleza hilo, sheria iweke utaratibu wa adhabu. Kama ni vyombo vya habari vya serikali, watendaji wake wachukuliwe hatua. Kama ni vyombo vya habari vya binafsi, kuwe na adhabu. Kwa mfano kwamba serikali na taasisi zake hazitapeleka matangazo yao kwenye vyombo vya habari husika, au adhabu yote ambayo itaonekana inafaa. Na lengo hapa ni kuhakikisha kwamba wakati wa uchaguzi wagombea na vyama vya siasa wanapata equal access ya kueleza nchi juu ya mipango yao na malengo yao kwa nchi. Tukifanya hivyo, sheria ikiweka utaratibu huo na ukasimamiwa vizuri, chaguzi zetu zitaboreshwa zaidi. Tatu, kanuni kuu ya tatu ni kanuni ya uchaguzi ulio salama, uchaguzi usiokuwa na fujo. Kanuni hii lazima ihakikishe kwamba kwa upande mmoja vyombo vya ulinzi na usalama kama nilivyosema vinatumika ili kuhakikisha kuna amani na utulivu kwenye mikutano, lakini kwa upande mwingine kunakuwa na utaratibu wa kuwaadhibu wale wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao wanatumia nafasi zao kuumiza wagombea au vyama vingine wakati wa kampeni. Hili pendekezo lipo sana kwenye taarifa ya Tanzania Elections Watch. Wamesema kwamba kuwe na utaratibu wa kisheria ambao hawa watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama na wale wanaowaamuru wanaweza kuchukuliwa hatua kwa sababu ya vitendo vyao vya kihalifu wakati wa kampeni. Vitendo vya kihalifu kwa mfano kupiga wananchi, kuua, kujeruhi watu, kutoa vitisho, kuiba kura na vitu kama hivyo. Na Tanzania Elections Watch wamependekeza, na nafikiri ni pendekezo la maana, kwamba vitendo vya aina hiyo viwekwe katika sheria, katika ile sehemu inayohusu makosa ya kiuchaguzi. Iwe ni makosa ya kiuchaguzi kwa viongozi, kwa watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama kutumia nafasi zao kufanya vurugu dhidi ya wagombea au vyama vingine vinavyoshiriki katika uchaguzi. Na nne, kuhakikisha kwamba wale walioko madarakani na huku wanagombea hawafaidiki na wao kushikilia nafasi za madaraka ya umma wakati wa kampeni. Hapa kinahitajika kifanyike nini? Sasa hivi sheria kwenye maadili ya uchaguzi, nimesema tutazungumzia hii kwa kirefu wiki ijayo. Kwenye maadili ya uchaguzi, maadili ya uchaguzi yanakataza viongozi wa serikali wa ngazi zote kutumia muda wao na kutumia rasilimali za serikali kwenye wakati wa kampeni kwa ajili ya vyama vyao. Lakini hakuna enforcement. Hakuna enforcement. Hakuna usimamizi. Na hakuna usimamizi partly kwa sababu tume haina, tume ni tume hii tulionayo. Kinachohitajika hapa ni kwamba sheria ya uchaguzi yenyewe, sio kanuni za maadili zinazotungwa na tume, sheria yenyewe iweke makatazo kwenye ile sehemu yenye ya makosa ya tume, kwenye ile sehemu ya offenses, sehemu ya 6 ya sheria, iweke kuwe na makosa, iwe ni kosa kutumia rasilimali ya serikali au kwa muda wa serikali kufanya kampeni kwa ajili ya mgombea au chama fulani, chama kilichoko madarakani. Kwa hiyo kama ni mgombea urais anafanya kama ambavyo Magufuli alikuwa anafanya, iwe ni kosa la jinai, iwe ni kosa, ni prohibited practice. Kama ni waziri anatumia gari ya serikali kwenye kampeni zake jimboni, au anatumia rasilimali kwa namna nyingine yoyote, iwe vile vile ni prohibited practice au corrupt practice, kwa ili Akipatikana na hatia, iwe ni katika kesi ya uchaguzi au la, lakini akipatikana na hatia, sio tu aondolewe kwenye daftari la wapiga kura, lakini vile vile akatazwe kugombea. Isiishie tu katika wakati wa kampeni, iwepo katika sheria kwenye sehemu ya offenses. Tukifanya hivyo, tutaweza kutatua tatizo hili la matumizi ya rasilimali za serikali wakati wa kampeni. Sasa waheshimiwa, nimezungumza sana, naomba niishie hapo ili tuwe na mjadala. Nawashukuruni sana.